Nataka omena ya pesa ngapi?
Bana, nataka ile ya kawaida. Si unajua mimi ile nachukua mwaka enda mwaka rudi. Niwekee kama ya jana, uniwekee omena ya shilingi 5, nyanya ya shilingi 3, kitunguu kama ya shilingi 2 na ile alafu utawekea mama ndizi moja ndani.
Sawa, sawa, hakuna shida.
Eh, yeah, kawaida.
Niaje bro?
Eh, fiti.
Unauzanga aje nyanya?
Nyanya ni shilingi 5.
Ai. Kwani wewe unakujanga kumbe kununua nyanya ya 5 unakuja kuniletea surely. Hakuna siku utaweza nipea pesa nifanye shopping. Wanawake si ndio wanapaswa kufanya shopping.
Kula hii kwanza, kula.
Nikule nini? Sitaki kukula ndizi. Nimekwambia nataka kula ndizi.
Hii nilikuwa nimekununulia, nilikuwa nimekununulia wewe hii.
Wewe ni lini nitaona pesa yako? Unanunulia mimi ndizi ya 10 bob. Si ndio? Ni 10 ama ni 5?
Ni 5.
Ni 5. Imagine mimi unanibaia ndizi ya 5 lakini hata umetoka kula nyama.
Lakini kameiva, naweza kufungulia.
Mi sitaki ndizi yako. Unanisikia? Sitaki ndizi yako.
Alafu leo nilikuwa najisikia tukule hivi.
Surely. Nikule hivi, si ndio?
Yes.
Wewe hakuna siku utaenda upite kwa butchery uniletee nyama. Kila siku ni omena sukuma, omena sukuma na nyanya za 5.
Lakini babe, sasa tunaona hata economy vile iko, hata economy.
Kitunguu ni 5. Hebu angalia. Economy nini? Hapa kuna kitu kama economy.
Economy.
Mtu anafanyanga hivi, unafanya kazi unamwambia shika hii babe, enda soko fanya shopping.
Basi sasa
Well, lakini mimi ushanipea pesa niende hata nikafanya shopping.
si kupenda kwani vile huwa natoka ndio nikuje na pesa baadaye. Sasa nikipitia hapa.
Unatoka utoka, wewe kila siku unapewanga, unatokanga upewe pesa, si ndio?
Sasa si nimelipwa saa hii, ndio nimelipwa saa hii nikasema nichukue hizi na nikuchukulie na kandizi kenye kameiva vizuri.
Hakuna siku utanipea pesa. Fanya hivi, kama ni ndizi kula, staki. Unasikia? Na hizi omena utajipikia.
Sasa mbona unaniaibisha kwa sasa hata huyu customer anga
Inamaanisha mi ni maid, mimi sikiza. No, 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 sikiza. Mi ni maid, huwezi nipea pesa niende nikabai, si ndio? Lakini unipee pesa, we ukuwe na pesa ukuje ununue. Hata huwezi nipea hivi vitu yote unataka kuniambia imegharimu how much?
kuanzia kesho basi. Hii imekuwa kama shilingi 500.
500. Hebu tu calculate, hii ni 5. Bro, omena ni how much?
Omena ni 100.
Ama mnaungana ni 100? Hiyo inakuja 105.
Hapana, ni 100.
Eh.
Nyanya ni 55.
Plus nyanya na kitunguu.
Nyanya.
Kitunguu iko ndani.
Hiyo inakuja ngapi?
Sasa 5 plus 5 si ni 1000.
Ulienda shule? 5 plus 5 ni ngapi?
Oh, ile 5 ya hii na hii ni
Ukiongeza inakuja ngapi?
10.
Na sasa, alafu plus hiyo omena
Na oh,
plus kitunguu
imekuja kama 200.
200. So fanya hivi, unaona hizi vitu zako kula mwenyewe.
Si tunaenda kula na wewe kwa nyumba.
Nakaa kama hii pesa, si ndio? Nakaa hizi vitu umenunua. Hakuna siku utakuja na nyama.
Haukai. Ah, hizi ni nyingi, wewe unakaa mmoja.
Ama uniambie leo tuende tukule nyama.
Wewe unakaa mmoja, hizi ni nyingi.
Kwa hivyo juu niko mdogo hadi unanipea nyanya ya 5,
Sasa nasema umesema eti hizi omena zinakaa, tunaona hizi ni nyingi, hata tuwezi sabua tukamaliza. Wewe ni mmoja. Sasa ndio nikaona ninunue hizi, at least tuende tukapige kafurahi ketu na tujibambe.
Sasa wewe nitakusaidia aje?
Lakini kesho nakuahidi kesho kuanzia kesho nitakuletea.
Sasa hiyo omena naye nani atanunua? Na walikuwa wameniambia nifunge na wamekataa, plus na hii ndizi. Hizi ni madharau tu watu wananifanyia na tena wanakushana. Sawa tu, acha tu nirudishe, nitauza. Bado nitauza. Acha nitoe nizirudishe hapa hivi. Bado nitauza.